Life that we want. Hallelujah. So katika Luka 24 mbele yake Yesu anatufafanua yaliyoandikwa kumhusu. Utatafuta venye unaandika notes. Take the main points with you. Andikwa kumhusu. Alianza kutoka vitabu vya Musa. Basi waandishi wengine wanaandika kutoka kwa Musa. Manake Musa ndiye alianza background ya Injili tunao usoma leo katika maandiko tuitayo Biblia. If Musa could have not laid the foundation, waandishi wengine wangekosa jinsi ya kutiririsha neno. Lakini manake alikwisha leta kianzio, basi kutoka pale mtiririko ikakuja. Joshua akatumia vitabu zake, waliofuata Joshua wakatumia hayo vitabu wakipelekana. Nisome Luka 24:44.
Luka 24:44 nasema, Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Yeah. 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 Kristo anasema na kwamba kile ujumbe ama ile anayowaambia ndio yale aliyowaambia ni lazima yatimie. Yanatimia kupitia nani? Kupitia Kristo Yesu. Kupitia Kristo Yesu. Kristo anaeleza alichoandikiwa katika Torati, manabii na Zaburi, Mwanzo hadi Malaki. Anaeleza kile kiliandikwa katika Torati, manabii na Zaburi. Tayari tunamwona Kristo akicompile. Haleluya. Ana compile Biblia ama maandiko, vitabu vile. Tunamwona akicompile Biblia kama kitabu chenye ujumbe mmoja. Because anapotaja Musa vitabu 5, akuja weke manabii na weke Zaburi, amezishikanisha zote na akaziweka kama vitabu hivyo vyote. Ujumbe ni mo, because hakupeana ujumbe ingine, ila anasema haya niliyoandikiwa na hawa. Ndivyo neno anaposema ndivyo ilivyoandikwa, linamaanisha habari zilizoandikwa na hawa nani? Kina Musa, manabii na Zaburi, yanamhusu yeye mwenyewe. Yanamhusu yeye mwenyewe. Tunaona tena kutokana na waandishi anaonyesha kwamba maandiko yote ya Agano la Kale yanahusiana. Haleluya. Jinsi ambavyo Kristo anaweka yale vitabu, tunabaki na one conclusion ya kwamba Genesis to Malachi there is a relationship in between. Hallelujah. They relate in one way. Ya kwamba they carry one message. Kristo katika mateso yake, kufa na kufufuka. Kristo. Hallelujah. Na ndio maana ukipata maandiko kama Matthews ama Mathayo 1:21 ya kwamba na utamzaa mwana Unafaa ujue ni wapi ile neno. Haleluya. Inabidi urudi nyuma. Utapata Isaya akiongea the same thing. Haleluya. Ni Isaya 9 what? Can you read it, Rebecca? Ama mwenye ako tayari kusoma? Isaya.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
Tumepewa mtoto mwanaume. Uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu. Haleluya. Ngoja kidogo. Ataitwa jina lake Mungu mwenye nini? Alafu mwingine anakuja na kuambia Yesu sio nini? Sio Mungu. Haleluya. Makosa ni kutosoma maandiko. Because angelisoma kile Isaya alitaja kuhusu Kristo, angelijua huyu ni Mungu. Haleluya. Na ndio unaona Mafarisayo, Kristo akiwaambia ya kwamba Ibrahimu alipoyaona siku yangu alishangilia. Wakashangaa wakasema, na huyu sasa for sure, huyu mtu katika umri wake alimuonea Ibrahimu wapi? Haleluya. Na wakawaambia, verily verily I say unto you, before Abraham was, I am. Haleluya. Mafarisayo manake walijua ya kwamba Musa alipoenda Israeli kuchukua wana wa Israeli, alipoenda Misri kuchukua wana wa Israeli, alipo insist kuuliza nitasema ni nani? Haleluya. Kaambiwa enda useme I am who I am has sent me. Haleluya. So when Jesus is saying that before Abraham was, I am, walifanya nini? Si walitafuta mawe? Walitafuta venye watamalizana naye. Wakaona unajiita Mungu? Manake hawakuelewa Isaya alikwisha nena vizuri, huyo atakuwa Mungu. Wangeelewa hicho, hawangetafutana na kile walikuwa wanatafuta, bali wangemwambia tuliambiwa wewe ndiye una uzima wetu, tupe huo uzima. Lakini manake hawakujua hiyo. Walitafuta mawe. Walitafuta mawe. Saa ile jamii inapenda mawe, origin tutatafuta tu pole pole. Were they the Pharisees? Were they the Pharisees? Because the only response they gave to Christ was that before Abraham was, I am. Wewe ndio Mungu.
Inaweza kuwa Farisayo hiyo.
Mawe.
Maana
Ndugu zangu, wakati wowote ukiwachokoza, unaonanga kizunguka hivi.
mawe.
Wewe jipe shughuli, anatafuta mali iko. Daudi alikuwa anatembea na zake, hakutafuta. Alienda akiwa amejihami, si ndio? Lakini before Abraham was, I am. Tutapata wapi? That's what they do. Hallelujah. So, Kristo, tukisoma maandiko kwa njia ya desturi na kiheshima, tutakuta manabii katika stori yao kubwa walikuwa nafanya, walikuwa namuongelelea Kristo. Haleluya. Na utukufu utakao kuja na yeye. Lakini leo hii manabii wakinena hii, wale ambao hawataki kusoma maandiko jinsi ambavyo Kristo na mitume walisoma, hapo ndio wanatoa biashara. Haleluya. Hapo ndio wanatoa vitu vingine, ujumbe zingine tofauti tofauti. Unajua Yesu angetupea ujumbe mbili katika maneno ya Musa, manabii, na tungesema kuna option, but the message remained to be one. When Paul is speaking the message, hata naye anasema kile kile. Hallelujah. So when Christ is reading the scripture, Anaifanya inakuwa kitu kimoja. Haleluya. Na tunapata kumbe, by the end of the day the message in the Bible is one. Haleluya. Na ni Biblia peke yake ndio ukisomewa jinsi inavyostahili utaokoka. Haleluya. Gazeti hata usomewe Standard, Star, waongeze hii PD for free, there's no salvation in them. Haleluya. Shule ukienda kuna short books, sijui short stories na hadithi za Bunuwasi na hekaya, hatusome zote. There is no salvation. But when the Bible is read in an accurate way and received in a proper manner, the end result is salvation. Salvation. Ndio maana saa zingine nashindwa na ninashangaa. Unachukua Biblia unakaa nayo chini katika mila na desturi za wana wa Israeli, instead uone Kristo katika lile fundisho, unaepuka na mila yao. Haleluya. Matthew. Unaepuka na mila, eh? Umeenda na mila yao, wao sijui walikuwa that was not meant for you. It was a story. Wakati mwingine tamaduni za wana wa Israeli zilitumika kufundisha fundisho la Mungu. Haleluya. Manake hicho ndio walielewa. Walielewa hicho, hawakuelewa kitu kingine. Leo hii siwezi chukua mtu kama Hope, hata Junior siwezi, alafu nianze kumfundisha mambo ya kwetu nikitumia samaki. I'm sure mahali Junior ameonea samaki ni hapa. Na kama alibahatika sana aliona ya maji Uhuru Park. Hallelujah. He has never been to the Lake Victoria ili aone samaki. Na hata pale ukienda utasimama kwa muda mrefu unless your vision is very sharp. Utafaulu kuona. Wachana hizi adela adela watu wanaona kwa maji hapa chini. Aka kakitu kanafanana na omena. Hii chafu inapenda kutembea tembea kwa maji huko ovyo ovyo. Hiyo ni samaki nyingine hata huwezi eleza. So for me to teach them what I want them to know, lazima nitumie kile wamezoea kupitisha ujumbe ndani ili waweze kuipata. Haleluya. Basi tunapotazama tamaduni za wana wa Israeli katika maandiko, haikuwekwa pale tuibebe kwa mgongo tuende nayo. Haleluya. Haikuwekwa pale tuamini katika tamaduni yao, ila kile kilifundishwa ndani, kile ambacho kilihusu Mungu na wanadamu, hicho ndio tuchukue. Tukisha baki nayo tuwawachie tamaduni yao. Haleluya. Tusisafiri na vitu ambazo hazitaleta wokovu. Tusafiri na ujumbe lileta wokovu. Haleluya. Ndio maana nimesema kutokana na waandishi na mwandishi anaonyesha ya kwamba maandiko yote ya Agano la Kale yanahusiana. Kwa maana kiujumbe tunaona uhusiano huo. Yote, wakati Kristo anasema yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, manabii na Zaburi, amesafiri, amekata cross. Haleluya. Amesema yote haya. The main message these people were trying to pass was about me, the glory after my resurrection. It was not about how to make money. Hallelujah. It was not about how to become rich, how to kill the enemies. Hallelujah. Ibada mzima, tunaua adui. Leo tunamalizana na adui. Glory to Jesus. Unamalizana na adui. The moment unataja mtu kama adui, umeanza maisha mengine tofauti ambayo sio ya kiungu. Mtoto wa Mungu, siku zote tujifunze kitu kimoja, kwamba japo ngumu kiwango gani, japo uchungu kwako kiwango gani, tujifunze kitu kinaitwa msamaha. Haleluya. Na tukae huru. Msamaha na tukae huru. Tunaona kuwa Kristo alimaanisha Torati ya Musa, manabii na Zaburi yana ujumbe moja, kuwa Kristo atateswa, Kufa na kufufuka siku ya tatu. Kristo atateswa, kufa na kufufuka siku ya tatu. Basi unapotaka kuelewa lile ujumbe moja ya Torati, manabii na Zaburi, yatupasa tusome hicho kitabu kwa upamoja. Hallelujah. Anybody who quotes the Bible cannot get the message accurately. Nuku nuku nuku. Wezi. Ndio maana mtu atasema inakuanga Philip what? Ya kwamba work out your salvation with and trembling.
Fear and trembling.
Philippians wa Filipo ngapi?
Chapter 2 verse
Verse 12. Hebu enda Philip. Enda hapo.
Philippians.
Watu wa kunukunuku. Philippians 2:12. Soma 2:12 inasema nini?
Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo.
Yeah.
Utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
Itimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Shuka chini 13 sasa soma inasema nini?
Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu,
Kwa maana ndiye nani? Ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Maliza.
kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Haleluya. Umesoma 12, umebaki nayo. Haleluya. Umesafiri nayo, umekimbia nayo. Lakini kumbe afanyie hiyo kazi yote hako chapter 13. Ambaye ndiye Mungu afanyaye haya ndani yenu. Oh, ninayeweza yote. Wewe nitie nguvu. Unaweza nini? Unaweza nini?
Hiyo Wafilipi, okay, kuna wale wanaelezea ni kama anaposema utimizeni, na ni kama kuna kazi nusu yenye Mungu alifanya, so kuna kazi ingine nusu yenye wewe umebaki nayo unafaa ukamilishe.
Yeah. Umeachiwa wewe umalizie.
So lakini wakisoma vyema inafaa ionekane kwamba Mungu ameshafanya kazi yote ndani ya mwamini, so mwamini ako na wajibu wa kuonyesha kile ambacho Mungu amefanya ndani yake.
Hii ni kuporomoka tu.
Yeah, ukisoma vizuri na kwa Kizungu. Unajua wakati mwingine Kiswahili inaleta shida. Nasema, lakini ukisoma pia language ni muhimu. Watu wanafaa kujua kwamba language matters a lot. Nasema, therefore my beloved, as ye have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation. There is a difference between working out and working for.
Out.
I think kitu cha kwanza unaposikia work out, it's not that you need it, it's like you are, kile ambacho Masi anasema is you are manifesting maybe what is in you, but you are not doing any work for it.
Yeah. Unafanya kionekane.
Yes, but wao wanafikiria ni work for. So hata wasomi pia wako na shida fulani, si wanaangalia.
How do you work out something that haukutengeneza? Hii ni kitu tulipewa zawadi. Haleluya. Hii zawadi ambayo tumerithi. Tumeridhishwa zawadi ambayo ni wokovu. Haleluya. Basi ikiwa tumeridhishwa ni kumaanisha aliyeturidhisha ako na maintenance yake. Haleluya. Na manake hakutupea kitu nusu, alitupea kitu ambacho kimekamilika. Basi ni sisi ambaye tumelipokea tudhihirishe ya kwamba tunayo. Haleluya. Tudhihirishe ya kwamba tuna kile kitu. Tunao wokovu. Tunao wokovu.
Na hata namna hiyo wakifasiri vile wanafasiri, wanatoa wapi ushahidi wa maandiko mengine?
Ndio hiyo.
Sababu hakuna maandiko mengine yanazungumza kila hao huwa wanasema. Maandiko yote huku Paulo anasema tembeeni kwa roho, hamtatimiza mambo ya mwili. So ni kuonyesha ulicho nacho ndani yako manifest. Hiyo sijui wanatoa wapi, maana haina ushahidi mwingine.
Ugonjwa kubwa yenye usiyetamani ikushike ni kutoelewa maandiko.
Ilitusaza wakati mwingine. Haleluya. Ikatuangusha mwereka. Shukuru Mungu tulipoinuka, tuliinuka kama Yona. Haleluya. Tukatupwa mali safe. Na leo hii tunahubiri kile kinachostahili. Haleluya. Pendo la Baba lipotimia lilidhihirishwa kwetu kwa njia ya Kristo. Hatukutenda mema ili tulipokee, bali ni neema ya Mungu ambayo imetuokoa. Haleluya. Tumeokolewa kwa neema. Pendo kuu la Kristo Mungu amedhihirisha kwetu kwa njia ya mwanawe. Haleluya. Basi kile tumerithi kama watu waliomwamini Kristo ni kubwa kuliko kile tunataka kung'ang'ania kujifanyia. Haleluya. Mwanadamu kung'ang'ana kwake kutaka ufalme wa mbinguni ndiyo njia anayojiondoa katika hiyo mstari zaidi. Haleluya. Manake anatumia akili mingi, wazo mingi, vituko mingi, anafika kiwango ya kuanza kutisha watu. Haleluya. Do you know that anytime mtu anafanya makosa anajuanga amefanya makosa? Haleluya. Nisamee dhambi za kujua na
Hakuna dhambi.
how did you start?
Kila ndio kitu itwe dhambi manake ni makusudi.
Before you do anything in this world, ulikaa vizuri, ukapiga hesabu, zikaingia, ukatekeleza. Za kujua na za kutojua, hiyo ni akili yako, haiko. Hakuna atokaye akienda safari ya juu mahali anaenda. Ati mimi nimetoka tu mahali nitafika, nitafika. Unajua penye unaenda. Na ukifika utageuka na utarudi. So tusije tukaanza ya kwamba kuna venye Mungu hakulikamilisha wokovu. Sasa sisi tunataka kulikamilisha. Haleluya. Tunataka kulikamilisha. How will we do it? He did it once and for all. Hallelujah. Never to come back again. Haezi rudi tena kama makuhani wale wa kitambo. Haleluya. Alifanya mara moja na alimaliza. Urithi tulio nao ni wa milele yote. Haleluya. Ikiwa ninasema nimesamehewa dhambi, sio ya jana peke yake ama ile nilifanya asubuhi, hata ya kesho. Dhabihu linalosimama mbele yangu ambalo linatazamwa ni Kristo.
Mimi niko na swali wakati mwingine kwa watu wanaosema dhambi zenye zimeshughulikiwa zile zimeisha, ama sijui zile ziko mbele hazijashughulikiwa. So my question is, nani atakuja kufia hizo zenye ziko mbele?
Kando na hivyo, ikiwa mauti ya Kristo ilishughulikia dhambi za nyuma, huo wakati hawako wamezaliwa, inaonyesha pia hawako wamefanya dhambi.
Yeah.
So inaonyesha wakati Kristo alikufa, zile dhambi ambazo alishughulikia, dhambi zao hazikushughulikiwa.
Yeah.
So wanaamini aje kwamba dhambi zao ambazo walifanya tangia wakati wamezaliwa mpaka wakati huu ambao wanafanya maamuzi ya kuokoka imeshughulikiwa, lakini zile za mbele hazishughulikiwi kwa dhabihu ambayo yani wanaelewaje?
Maybe za watoto wetu, maana wao hawajazaliwa already. So kuna watoto
Hawakuwa Kristo akikufa. They were not there.
watashughulikiwa.
Na sasa inabidi akuja recount tena. Ndio sasa tuhesabiwe haki. Manake ilipofanywa siku kuwa hiyo ni porojo, ukora mwingi, vitu zisizoeleweka. Ukisoma kitabu cha Waibrania 10. Ukisoma Waibrania 10, sitaisoma yote kwa muda wako, enda tu jisomee yote. Nitasoma 10, 11, no, Hebrews 10, 9, 10 and 11. No, let me start from 10. Hebrews 10, 10 to 12. Biblia inasema katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Haleluya. Tumepata utakaso, sio tutapata. Haleluya. Kuna kitu kingine tunafaa tujue tunaposoma maandiko, tuzingatie tenses za Biblia. Haleluya. Tumepata utakaso kwa kutolewa mara ngapi?
Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. 11 inasema, na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Haleluya. The reason as to why makuhani walikuwa nasimama ilikuwa ni kuwa lazima tena watarudi ifanywe tena. That is the main reason as to why walikuwa nabaki wamesimama. Umekwisha leta kondoo, umewekelea mikono, lakini desturi ni kuwa baada ya muda fulani utarudi. Ishara ilikuwa symbol that they will come back again. It will be done. Lazima itarudiwa. Ukisoma 12 nasema hivi, lakini huyu nani? Yesu. Haleluya. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata nini? Hata milele. Alipokwisha kutoa dhabihu moja hata idumuyo milele, alifanya nini? Milele. Aliketi mkono wa kiume wa Mungu Baba. Glory to Jesus. Aliketi mkono wa kiume wa Mungu Baba. Makuhani walipomaliza walibaki wamesimama, wanangoja wana wa Israeli warudi tena. Haleluya. Lakini Kristo alipokwisha kutoa dhabihu hata idumuyo milele mara moja, akaketi mkono wa kiume wa Mungu Baba, ishara tosha, amemaliza kazi. Maliza kazi. Makuhani hawangekaa, manake kazi jaisha. Lakini Kristo anaketi, manake kazi limeisha. Haleluya. Hasa asemaye umesamewa dhambi za jana peke yake. Kudos, makosa. Iliisha.
Unamuuliza milele ni mpaka lini?
Ya. Inaisha lini? Inaisha when? Umehesabiwa haki milele yote. Haleluya. Ulirithi haki kwa Kristo, amekuhesabia haki milele yote. Haleluya. Utawala wake amekuridhisha, unao mamlaka na uwezo. Kisoma kitabu cha Mark 16 ya kwamba wale watakaoliamini, waaminio, ishara hizi zitafuatana na wao, wana uwezo wa kulikemea mapepo yakaondoka. Haleluya. Kristo anaturidhisha kila ambacho alikifanya. Haleluya. Ni ndimi tu alitupea ambayo yeye hakuongea. Haleluya. Ishara yetu, lugha yetu. Lakini mambo mengine alituridhisha. Akaturidhisha kuwa wana. Biblia inasema ametuketisha. Haleluya.